Mtangazaji, kwamba tunashukuru kwanza kwa hatua tuliofikia mashindano kwa sasa hivi hapo katika hatua ya nusu fainali. Hii ni nusu fainali ya mwisho. Jana imechezwa kati ya Kijichi Kwetu na Veterani, ambapo Veterani wameshinda kwa mikwaju ya penalti. Na mpaka sasa hivi tunaendelea mechi hii hapa, naona Mission anaongoza goli 2-0. Mimi nikiwa kama kiongozi wa mtaa, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano. Mashindano ya Kimbegu Cup anakwenda ni msimu wake wa tatu. Kwa maana ya kwamba tunashukuru mwaka huu tumepata wadhamini Dar City Group ambao wanafanya waje sasa ya wadau wa michezo wa mtaa wa Butiama na kata ya Kijichi kwa ujumla kufanya mambo ya namna hii mara kwa mara. Na mwitikio ni mkubwa, badala ya vijana kwenda huko kwenye makumbi ya sofa na nini, wanakuja kupata muda huu, wanaangalia burudani. At least tunapunguza baadhi ya matukio ambayo hayafai katika jamii.
Mbona mshamba sana? Demu mwanangu.
Ulize ndugu Kimbegu Cup, kutokana na mashindano haya kupokelewa na watu wengi na watu kufurahika na watu kujumuika pamoja, na imetoa fursa kwa wafanyabiashara ndogo ndogo vile vile kupata riziki. Wewe unajisikiaje kwa jambo hilo?
Cha kwanza mimi najisikia furaha sana.
Ona slogan ya ligi yako ni kwamba inasema mtoto wa leo ni taifa la kesho, na hapa nimesikia kuna wazee, mawadada. Je, watoto hawa vipi ligi yao itakuwepo? Manake watoto wa leo ni taifa la kesho.
Kwanza tangu ligi ilivyoanzishwa, ilianzishwa ligi ambayo ilikuwa inahusu watoto wa chini ya miaka 14 ambao ndo watoto hao. Kwa hiyo baada ya kuendelea mpaka hapa tumefikia, tupo kwenye ligi hii ya wakubwa, tunaendelea na mambo ya michezo na kuhusu swala la watoto, ligi yao ipo karibuni pia kwa sababu wanasoma. Na mimi huwa napenda napoanzisha ligi za watoto nichukue watoto wa mtaani na watoto wanaosoma wajiorganize wapate kikosi, yani wapate timu ambazo zinachanganya watoto wanaosoma na wasiosoma ili kuwachanganya wote kwa pamoja, na tunapotoa elimu inawafikia, na watoto ni zao la kesho. Hivyo watoto wanavyoandaliwa kwenye michezo ndio tunawaandaa wachezaji watakao kuja kuisaidia timu yetu ya taifa na vilabu vyetu, na tunaweza tukapeleka kufanya mambo makubwa na mazuri zaidi duniani huko, na sisi tukaandaa na kutengeneza wachezaji wazuri kutokana na kuandaa watoto. Hivyo naamini hii ligi ya watoto inaweza ikaanza kufanyika kwenye kila mwaka kwenye kipindi cha mwezi wa 9.
Kama kutakuwa na ligi ya watoto, hata mimi mwenyewe ni mdau wa kupenda watoto kuona wanasogea, kwa sababu tusipowasogeza watoto, je, tutatengeneza nini kesho? Swali lingine la kizushi, nikipita kwenye mitaa ya Kijichi, kata yako, nasikia baadhi ya maswali maswali kidogo, watu wanajua, je, wewe una nia kugombea kitu chochote kutokana na michuano hii, yani kuingia kwenye siasa, au michuano hii haihusiani kabisa na siasa?
Ni mawazo ya watu na kila mtu ana uhuru wa kuzungumza kile anachojisikia kukizungumza. Sidhani kama inaweza kuwa, na kama itakuwa basi hatuwezi kujua, wengine wote tunamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo mpangaji na anajua kila kitu. Kesho yangu anaijua yeye, mimi siwezi kujua labda nini kinatokea kesho, lakini mimi sijakifikiria hicho.
Swali la mwisho kabisa mheshimiwa, ni kitu kimoja nataka nikuulize. Je, katika hii ligi yako una wadhamini wangapi?
Cha kwanza mdhamini aliyopo sasa hivi ni mmoja. Nina mdhamini ambaye ni Da City Classic Barbershop, saluni ambayo ipo kata ya Kijichi, Kijichi CCM, ndio mdhamini wa pekee aliyopo hapa, lakini wadhamini wengine pia siwezi kuweka hadharani kwa sababu bado kile ambacho nilikuwa nakitarajia kwao hakijakuwepo, japo bado naendelea kuwakaribisha siku ya fainali wadhamini wengine wajitokeze ili tuifanye iwe fainali kubwa, kwa sababu target yetu mtoto wa leo ni taifa la kesho, tumpende tumlinde, na siku hiyo tutakusanya idadi ya watu wasiopungua 50,000 hapa uwanjani. Hivyo kama tutakusanya idadi ya watu wengi, watu wanaweza wakatangaza biashara zao, na siku hiyo nategemea tunaweza tukawavalisha watoto wengi ma-t-shirt yenye ujumbe wa mtoto wa leo ni taifa la kesho, tumpende na tumlinde. Na naamini hichi ambacho tunaenda kukifanya kinaweza kikawa kikubwa kitaifa na kupaza sauti kwa ajili ya kupiga vita ulawiti, ukatili wa watoto, unyanyasaji wa kijinsia na mmomonyoko wa maadili, pia kuhamasisha mambo ya michezo na elimu.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Mimi nakutakia kila la heri. Mimi ni mdau wa michezo. Wadhamini kama mlivyosikia wengine mnakaribishwa mje mjiunge naye katika fainali ili kuweza kukuza michezo katika kata ya Kijichi.
Nikizungumza kutoka uwanja huu wa kata ya Kijichi, uwanja ambao Temeke nzima unaitegemea kutokana na uzuri wake. Ni mimi mdau wako wa michezo Al Gatuso.